Wanne wafunga usajili Yanga. Imekwisha hiyo, ndivyo utakavyoweza kusema baada ya mabosi wa Yanga kukamilisha usajili wa nyota wanne wapya akiwemo mzawa mmoja pekee ambaye ni Nickson Kibabage. Kibabage alijiunga na Yanga na kuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa rasmi hivi karibuni akitokea Singida Fountain Gate kwa dau la shilingi milioni 220. Wakati Yanga ikikamilisha usajili wa Kibabage anayecheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na beki wa kushoto, timu hiyo imetangaza kuachana na Abdallah Shaibu almaarufu kama Ninja, David Bryson, Tuisila Kisinda, Bernard Morrison na Eric Johora. Mmoja wa mabosi wa Yanga amesema kuwa timu hiyo katika usajili wa msimu ujao umekamilika kwa kuwasajili wachezaji wanne pekee, huku Kibabage akiwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa. Bosi huyo aliwataja wengine ni winga wa Maniema FC ya DR Congo Max Nzengeli Mpia, Freddy Gift ambaye ni beki wa kati kutoka Sports Club Villa ya Uganda. Wa mwisho ni kiungo mkabaji wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Mohamed Zoungrana ambaye ndiye anayekuja kupewa jezi namba 6. Aliongeza kuwa baada ya kukamilika kwa usajili huo hawatasajili mchezaji mwingine kuelekea msimu ujao ambao wamepanga kufanya vyema katika michuano ya ndani na kimataifa. Na nukuu kilichozungumzwa: Yanga tumewasajili wachezaji wanne pekee ambao ni Kibabage, Gift, Zoungrana na Maxi. Baada ya hapo hatutasajili mchezaji mwingine. Hatutaki kufanya usajili wa wachezaji wengi katika usajili huu wa dirisha kubwa. Hiyo ni kutokana na ubora wa viwango vya wachezaji wetu ambavyo wamevionyesha msimu uliomalizika. Ukiangalia mafanikio ambayo tumeyapata katika msimu uliopita, kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kutetea mataji yote ya ndani ya ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports inathibitisha hivyo, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili kwa kusema hivi, na nukuu maneno yake: katika dirisha hili la usajili hatutafanya usajili mkubwa wa wachezaji na badala yake tutafanya wachezaji wachache usajili wao watakaokuja kukiimarisha kikosi chetu. Wachezaji hawa wamesajiliwa kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi lililopita chini ya kocha Nasreddine Nabi aliyemaliza muda wake kuifundisha timu yetu ya Yanga, ilisema taarifa hiyo. Katika hatua nyingine, Zoungrana hivi karibuni aliwaaga viongozi, wachezaji na mashabiki wa ASEC Mimosas baada ya kudumu hapo kwa kipindi cha takriban miaka miwili kuanzia 2021 hadi 2023. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.